Ni pigo na msiba mkubwa kwenye kiwanda cha burudani hapa Tanzania. Ni msiba ambao umewashtua watu wengi sana kwa sababu imekuwa ni ghafla, watu wengi hawakutegemea taarifa kama hizi kuzipokea siku ya leo. Ni msiba ambao unamuhusu Nisher ambaye alikuwa ni muongozaji wa video, lakini pia ni producer, msanii na vitu vingi ambavyo alikuwa anavifanya, yani ni full package kutoka kwake, na ndio maana tunasema ni taarifa ambayo imewashtua watu wengi na ni pigo kubwa sana kwenye kiwanda cha burudani hapa Tanzania. Yani huyu jamaa bwana amefanya mapinduzi makubwa sana kwenye muziki wa Tanzania kupitia akaunti official Instagram ya GeorDavie TV ambaye huyu ni babake, amekuja kuandika hii ni peji ya TV of course, ukiachana na ile peji yake mwenyewe, wameandika familia ya nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie inasikitika kutangaza kifo cha kijana wao mpendwa Nice Davy kilitokea usiku wa kuamkia leo saa 8:09. Msiba huu unafanyika katika nyumba ya Matamko Kisongo, Arusha, Tanzania. Ndio taarifa ambazo zilitoka kupitia peji ya GeorDavie TV. Na huyu jamaa bwana, namzungumzia Nisher, amezaliwa 1989. Unaweza kuona hapo bado ni kijana, yani ndio maana tunasema msiba umewashtua watu wengi kwa sababu ni kijana, bado alikuwa na energy na alikuwa na ile passion ya kufanya vitu vingi sana katika kazi ambayo alikuwa anaifanya. Ukizungumzia mambo ambayo ameyafanya kwenye muziki ni mambo makubwa sana, na alikuwa na ndoto ya kupeleka muziki uende mbele sana kwenye swala la producer na udirector pia, na huko ndiko ambako alibezi sana kwenye udirector. Ukipita kwenye page yake ya Instagram utaona project ambazo alikuwa anazifanya na kuna mikakati ambayo alikuwa anaipanga, na mara mwisho kuposti ilikuwa ni Oktoba 10 mwaka huu hapa. Na ukiangalia vizuri hapa watu washaanza kucomment kupitia page yake ya Instagram na kumtakia zile of course watu wanamtakia RIP, aende mara pema peponi. Ukipita kwenye page yake Instagram utaona mastaa wengi sana ambao wamekuja kucomment, lakini pia nimeona baadhi ya mastaa ambao wamemposti akiwemo Shilole kupitia kurasa yake ya Instagram amemposti na kuandika, nimeamka na habari zinazoumiza mno, e Mungu da, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unafahamu pia kifo kikubwa sana kimetokea siku ya leo cha Zaharasa kutokea kule South Africa, moja kati ya wasanii nguli kabisa wa hapa Afrika. So ukipita kwenye page ya Instagram ya Shilole utakuta amemposti Nisher pia, na watu kibao yani wamekuja of course ku comment hapa. Nimeona Mange Kimambi ameandika, we naye acha kuniharibia kazi mpaka ni posti ndo utoe pole, sijapenda. Na huku Rosalia akaja kuandika Nisher da. Katarina Karatu alikuja kuweka vimoji vya kulia. Nisher, Elizabeth Michael aliandika Nisher Jesus, yani kama alishangazwa hivi. Elizabeth Michael na yeye alikuja kushangazwa na hiyo taarifa kwa sababu imekuwa ni ghafla sana. Nimeona watu wengi sana ambao wamekuja comment hapa chini. Huyu amekuja kuandika Nisher da, nakumbuka tu video zako za kigiza fulani hivi zina unyama sana. Mungu huyu jamani, huyu si ndio aliye direct na Komaa na Jiji? RIP, kazi ya Mungu haina makosa jamani, Mungu mkubwa. Muslim kwa mujibu wa kitabu chetu hatutakiwi kusikitika. Huyu alikuwa anaweka masuala ya dini kidogo hapo. Mwingine akaja kuandika ndoto pekee ambayo kila mwanadamu ataitimiza ni kifo. Mtoto wa nabii mkuu kafa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hatujui mwisho wetu zaidi ya aliyetuumba Mungu, tupe mwisho mema. Kama umfahamu of course nabii GeorDavie ni huyu hapa, nabii ambaye ni maarufu sana hapa Tanzania, ana kanisa lake kule Arusha, si ndio? Sasa watu labda walikuwa mfahamu, na ndio maana nakuonesha tu hapa na kazi ambazo anazifanya. Huyu ni nabii maarufu sana hapa Tanzania. So mtoto wake ndo ambaye amefariki, na peji ambayo imetoa taarifa ni peji ya TV ya GeorDavie TV ndo ambao ametoa taarifa. Na huku ukipita kwenye sehemu ya comment utakuja kuona watu wengi wameacha comment zao hapa na kuongelea namna ambavyo wameguswa na huu msiba.
Wa Nisha, yani imekuwa ghafla sana. Da, umeenda rafiki yangu mwanangu sana ese. Nakumbuka neno lako uliniambia kwamba nijifunze kugundua watu wanaokuja kwenye maisha yangu kwa maslahi yao. No, poleni sana wanafamilia. Yaya la, raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie. RIP Mahod, you will be missed. Da, poleni sana, apumzike kwa amani Nisha. Rest in peace my brother Nisha. Poleni sana familia na music industry. Huyu ni DJ Dazu. Lakini pia wewe kuja kuandika da, Nisha kaka mkubwa, tulianza kuimba wote Arusha tukiwa wadogo, ulikuwa unanipiga kinanda, si tunaimba, imekuwaje tena bro wangu Nisha? Yani kama watu hawaamini hivi. RIP bro, umefanya kazi ya baba vizuri na Mungu atakupokea. RIP bro Nisha. So painful, rest peaceful brother. Poleni sana da, pumzika kwa amani Nisha. Rest peaceful Nick. Poleni sana watu wanaweka hivi vimoji vya heartbreak. Lakini pia Diva the Boss kupitia ukurasa wake wa Instagram amemposti Nisha na kuandika, nyie director Nisha amefariki dunia. Chanzo cha kifo chake ni majeraha baada ya kujikata na panga kwa nyuma, akalazwa hospitali, hajawahi kutoka ICU mpaka kifo kilipomkuta. Inasemekana walikuwa wanazinguana na mke wake, ndio akafanya hivyo, kujipiga kisu mithili ya panga kilicholeta majeraha yaliyomlaza ICU mpaka uhai wake kukatika. Inasemekana mtoto wake alikuwa anaumwa, yule akaja kufa, tangia hapo akawa hayuko sawa, ndio aliyotokea. Maskini Nisha, nafuatilia zaidi nitawaandikia. Thanks Nisha for a good contribution, of course contribution in our music industry. Mungu akulaze mahali pema, amen. Lakini pia kupitia kurasa wa Diva the Boss Lady kuna watu ambao wamekomenti kama Uncle Mambi ameandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa hizi taarifa ambazo amezitoa Diva the Boss Lady ndo ambazo zimenishangaza kidogo, ndo naziona hapa kwa sikujua chanzo ni nini cha Nisha kufariki. So kama alivyosema hapo Diva the Boss Lady, ni sababu ya majeraha baada ya kujikata na panga kwa nyuma. Sasa I don't know ilikuwa vipi, lakini tutaendelea kukujuza na vitu vingi ambavyo vitaendelea, tutakupa story pia kuhusiana na hiki kitu ambacho kimetokea siku ya leo. Ni pigo kubwa sana kwenye tasnia ya muziki, ni pigo kubwa sana kwa GeorDavie na Bi GeorDavie, lakini pia Nisha alikuwa ni mtu ambaye ana future kubwa sana na bado alikuwa na energy na passion ya kufanya kazi. Tumwombe Mungu amlaze mahali pema peponi na wote tunaenda huko. So tuendelee kuomba dua washikaji zangu, tuendelee kumrudia Mungu ili mwisho wa siku tupate mwisho mwema na ili tuweze kupata baraka zake, si ndio? Mpaka siku nyingine tena, bye bye.